Bwana, umenipa kidogo picha. Nilikuwa naangalia tattoo ambayo Harmonize ameichora sasa hivi. Ni tattoo ambayo ni tofauti na tattoo ya mwanzoni. Nakumbuka akiwa kwenye mahusiano na Kajala walichora tattoo za kama herufi tu. Mmoja akaandika K, mwingine akaandika H. Na kwa zile tattoo nikiangalia haraka haraka, zile zina detail yoyote ama ni miongoni mwa tattoo ambazo zilikuwa hazina detail?
Zile ni simple tattoos, hazina details yoyote. Yeah.
Okay. Na kwa sasa hivi nimeona pia amechora tattoo nyingine mpya ambayo inamuonesha hayati Magufuli ambaye ameichora mguuni na ameiandikia pia maneno mengi. Yale maneno ni sehemu ya detail ama kwa sababu picha yenyewe ina kama ina vitu vingi, ina jicho, ina pua, ina mdomo, ina tunajua kwamba hayati alikuwa na ndevu na vitu vingine, ama zile ndo detail zenyewe?
Details kwenye upande wa tattoo labda nizungumzie kitaalamu kidogo, kwa sababu unajua mtu kama sio mchoraji ukimwambia shading, sijui lining, sijui kuna vitu vya kiufundi ambavyo hata mimi nikikuhadisia wewe
Unadopoteza bro.
yani nitakuwa unielewi.
Mwana HasBillion, nimepata nafasi ya kuweza kumtembelea moja kati ya wachora tattoo maarufu town. Naposema maarufu namaanisha ni maarufu kweli. Ni sehemu ya watu ambao tayari wameshachora tattoo karibia za watu wengi sana maarufu kwenye industry ya mziki, lakini pia kwenye industry za filamu na watu ambao hawahusiki kabisa na mziki wala filamu. My big brother, na mengi ya kuweza kuzungumza naye, especially yale ambayo yanaendelea kwa social media platforms na maisha yote ya filamu. Ni aje bra?
Bwana poa, mambo vipi baba?
Mungu ni mwema ndugu yangu, umenifanya na mimi nianze kusalimia kikwako.
Yeah, inabidi iwe hivyo, unajua. Yeah.
Bwana, kwanza hongera kwa sababu since day one nimepiga exclusive interview na wewe mpaka leo naona kila siku mambo yanabadilika, maendeleo yanaonekana, steps zinapigwa. Mungu si athmani.
Yeah, God is great. So unajua. Yeah.
Niambie, mpaka sasa hivi tuna karibia miezi mitatu minne inaelekea, kama sio mitano pia, kwa sababu it's been a long time kidogo. Tokea kipindi kile mpaka sasa hivi mwelekeo wa biashara kidogo ya tattoo ukoje?
Biashara yangu iko vizuri, biashara yangu iko poa kabisa, naendelea poa, kila kitu kiko poa, wateja wapo, naendelea kufanya kazi zangu fresh. Yeah.
Na vipi kwenye changamoto za bei na vitu vingine, kwa sababu maisha ni kama vile yamepinduka. Gharama maisha ni kama vile imeanza kuwa kubwa, pesa hazipatikani sana. Bei ziko pale pale kwa mteja ambaye anahitaji kuja kufanya kazi na wewe.
Ndio maisha kidogo yamepungua, lakini haiathiri sana kwenye biashara. Bei ziko vile vile, kwa sababu unajua tattoo ni tofauti na biashara zingine. Unajua ni kitu fulani cha tofauti, unaona. Kwa hiyo bei ziko kama kawaida, umeona wateja kiasi fulani walipungua kidogo, lakini tunaona mambo yanaenda fresh. Yeah.
Nakubali. Na bro, kwenye issue ya tattoo sasa hivi nimeona kama kuna tattoo nyingi sana watu wanachora. Sasa hivi mpaka watu wa kawaida, mashabiki wa wasanii wamekuwa wakichora tattoo kwa ajili ya watu wanaowapenda. Watu wanachora tattoo kwa ajili ya wapenzi wao, kwa ajili ya ndugu zao na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wako kwa sasa hivi msukumo wa tattoo umeongezeka ama umepungua? Kwa sababu mimi naona kama vile mpaka wanaochora watu wa kawaida wamekuwa wakiongezeka zaidi.
Msukumo umekuwa ni mkubwa kwa sababu wasanii wametusaidia, wasanii wenzetu niseme, kwa sababu na mimi mwenyewe ni msanii, lakini ni msanii wa tattoo. Wasanii wa music kwa sababu wanapata platform kubwa, wanaonekana, wana watu wengi wanawafuatilia. Kwa hiyo wametusaidia kui brand hii kitu, yani imekuwa inafuatiliwa kwa karibu, watu wengi wanafanya. Zamani tulikuwa tunaona kina Jay-Z, wakina Wiz Khalifa na wasanii wengine wa nje ndio tulikuwa tunawaangalia, lakini leo hii tuko na wasanii wetu hapa hapa nyumbani. Mtu anasema nataka kuwa kama fulani, nataka kuwa kama fulani. Kwa hiyo kwa kiasi fulani wameiamsha. Mwamko umekuwa ni mkubwa sana tofauti na mwanzo. Yeah.
Na najaribu kujiuliza uchoraji wa tattoo kwenye mwili na uchoraji wala watu ambao huwa wanachora tu kawaida kwenye karatasi. Unakuta mtu ni mchoraji mzuri wa binadamu wa mwili, yani anachukua sura yako, picha yako anaweka pembeni, halafu anaichora inataka kuwa vile vile ulivyo. Na naona pia na nyie mnachukua picha ya mtu mnachora kama vile vile alivyo kwenye mwili. Kuna utofauti wa hii sanaa yenu?
Mchoraji, ukiwa mchoraji unaweza kufanya kitu chochote. Unasema kuna vitu lazima ujifunze. Unajua Yani hizi ni categories, unatoka sehemu hii unakwenda sehemu hii. Kwa hiyo techniques za uchoraji ni zile zile, umeona, kwa sababu kama unaweza kuchora kwenye karatasi, it means unaweza kuchora sehemu nyingine yoyote. Sema ili uweze kuchora hiyo sehemu nyingine inabidi upate mafunzo fulani, umeona, kwa sababu unatoka kwenye sehemu nyingine unaingia kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo unahitaji kujifunza, lakini kwa mchoraji unaweza kufanya kitu chochote. Kwa shida tu ni kwamba ukishakuwa mchoraji unajifunza sasa jinsi ya kuchora tattoo, umeona, kwa sababu sio kila mchoraji anaweza akachora tattoo. Umeona, inabidi ujifunze ili uweze kuchora tattoo. Kwa hiyo naweza nikasema techniques za tattoo zitakuwa rahisi endapo utakuwa una talent ya kuchora. Umeona? Yeah.
Bwana, ni hatari sana, na nilikuwa najaribu kufikiria pia kwenye uchoraji kwa sababu huwa mnachora sehemu nyingi sana. Naona kuna ambao wanachora miguuni, mikononi, kwenye shingo, wengine sehemu za siri ambazo hatuwezi kuzitaja kirahisi, unajua wanachora sehemu nyingi sana. Hivi anayechora labda mkononi na anayechora labda kwenye kiuno, gharama huwa ziko sawa ama kulingana na maeneo ama kitu gani ambacho kinatofautisha tattoo moja na tattoo nyingine?
Gharama nategemea na nani na hatuangalii wapi tunachora, unaona exactly, kwa sababu tunaangalia ile kazi yako ambayo unataka kuchora, ndio tuna kitu ambacho tunakiangalia. Hatuangalii unachora sehemu gani, tunachoangalia sisi ni size ya ile tattoo ambayo unachora. Huwa unachora mkononi, it's okay, huwa unachora kwenye kiuno, unachora wapi. Hauwezi kuongezewa bei kwa sababu eti unachora sehemu gani. Tunachaji kulingana na ile artwork yako.
Kwa hiyo mnachokiangalia ni itakuwa imetumia nini na nini na nini, ina vitu gani na ukubwa wa hiyo tattoo.
Ya, tunaangalia muda ambao utatumia kufanya hiyo kazi pia, unaona, kwa sababu kuna kazi nyingine zinahitaji time kwa sababu zina details nyingi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunazingatia kwenye swala la bei.
Yeah, okay.
Ya, unaweza ukachora tattoo ikawa ndogo lakini ukachajua bei kubwa kwa sababu ya ile tattoo ina details. Yaani ni tattoo ambayo huwezi kuichora chap chap. Inabidi uwe umetulia, uangalie kitu gani hiki kikae nini, unajua. Yeah.
Bwana, umenipa kidogo picha. Nilikuwa naangalia tattoo ambayo Harmonize ameichora sasa hivi. Ni tattoo ambayo ni tofauti na tattoo ya mwanzoni. Nakumbuka akiwa kwenye mahusiano na Kajala walichora tattoo za kama herufi tu. Mmoja akaandika K, mwingine akaandika H. Na kwa zile tattoo nikiangalia haraka haraka, zile zina detail yoyote ama ni miongoni mwa tattoo ambazo zilikuwa hazina detail?
Zile ni simple tattoos, hazina details yoyote. Yeah.
Okay. Na kwa sasa hivi nimeona pia amechora tattoo nyingine mpya ambayo inamuonesha hayati Magufuli ambaye ameichora mguuni na ameiandikia pia maneno mengi. Yale maneno ni sehemu ya detail ama kwa sababu picha yenyewe ina kama ina vitu vingi, ina jicho, ina pua, ina mdomo, ina tunajua kwamba hayati alikuwa na ndevu na vitu vingine, ama zile ndo detail zenyewe?
Details kwenye upande wa tattoo labda nizungumzie kitaalamu kidogo, kwa sababu unajua mtu kama sio mchoraji ukimwambia shading, sijui lining, sijui kuna vitu vya kiufundi ambavyo hata mimi nikikuhadisia wewe
Unatupoteza bro.
yani nitakuwa unielewi.
Yeah, sure.
Umeona eh? Kwa hiyo mi binafsi kusema la ukweli, to be honest, yani, nimependa ile tattoo jinsi alivyofanya mshikaji. Yani nimependa ile content. Unajua Magufuli, unajua alikuwa mtu gani kwenye nchi yetu.
Yeah, sure.
Umeona eh? Kwa binafsi nilivyoona, japo sijafanya mimi, lakini yule jamaa aliochora amenifurahisha kwa sababu amefanya kazi yake fresh, unaona bwana, na message ilikuwa nzuri pia. Nimependa jinsi alivyotumia yale maneno ya Kiswahili, unajua sio kitu cha kawaida, unajua tumezoea kufanya quote za Kizungu na nini na lugha zingine za Kichina, lakini mshikaji amekuwa creative, umeona, amefanya kitu fulani very unique, umeona, kitu ambacho yani kinastua, unajua yani kitu kinastua. Yani binafsi nafurahi yani kwa sababu yani hata yule mchoraji nafikiri ame represent vizuri sanaa yetu, umeona.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mi nimependa, umeona, nimependa amefanya kazi nzuri, umeona bwana.
Yeah.
Okay, sawa. Mwanazuoni, nadhani pia na wewe umepata maana halisi ya details japo kidogo kona zimekuwepo kwa sababu akienda straight unashindwa kuelewa. Hebu tuzungumzie, na nimeona amechora tattoo nyingine Harmonize ameichora shingoni, na ni moja kati ya tattoo ambayo imeandikwa mambo mengi. Nimeona pale kuna K, kuna O, kuna N, kuna G mpaka inasomeka Konde, lakini haitoshi, akaendelea pia kuandika maneno mengine Konde, akamalizia na gang pia. Na akiangalia herufi ya kwanza ilikuwa ni K kawaida, ukasema ni simple tattoo. Kitendo cha kuchora tattoo yenye maneno mengi inatupa detail ama ni simple tattoos vile vile?
Au unajua unavyokuwa unafanya cover up tattoos, ile ni creative ambayo wewe unaifanya, au anaweza akatoa idea mtu mwenyewe mlengwa.
Nahitaji
Umeona, kuna vitu ni vya kitaalamu. Kwa mfano mtu anaweza akaja hapa, bwana nimechora ile jina au nataka kulifuta. Sasa anaweza akawa ID, ana idea au hana idea. Umeona, mimi kwa utaalamu wangu naweza nikamwambia wewe niachie mimi, mimi nitajua cha kufanya, lakini kuna mtu mwingine tayari anakuwa ana idea yake. Kwa hiyo ile inategemea na aina ya mchoraji wa tattoo ambaye utakutana naye.
pelekea.
Yeye ameamkaje au ana utaalamu kiasi gani, umeona bwana. Lakini the way walivyo create vile, sitaki ku disrespect, lakini kwa sababu kila mtu ana utaalamu wake, umeona.
Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.